Naam, mmenipata? Sasa huko huko maazimio yanaweza yakatoka kwamba viwanda vya pombe viongezeke. Na ukaambiwa kwamba maazimio yale yametolewa na nani? Na waheshimiwa. Ndio akasema wataati ala qadri alkirami makarimu. Na mambo ya heshima yanakuja kulingana na waheshimiwa walivyo. Narudi tena, ninyi mmeazimia kutafuta elimu. Ninyi mmeazimia kutafuta elimu. Kwa kuwa mmeazimia kutafuta elimu, na tumekubaliana sote huko nyuma kwamba elimu ni kitu kitukufu, ni sayyidu, tena sayyidul uqala, hata ni sayyidi wa watu wenye akili, akili ambavyo ni jambo kubwa sana, lakini sayyidu wake ni elimu. Tumekubaliana hivyo. Maadamu na ninyi maazimio yenu ni kumtafuta huyu sayyidu, na ninyi mtakuwa ni as-suada, au sivyo? Mtakuwa nini? As-suada. Sasa wataati ala qadri al-kirami al-makarimu, na mambo ya heshima pia yanakuja kulingana na waheshimiwa walivyo. Mpo? Ninyi hamtaki kuwa waheshimiwa? Mnataka? Basi tunataka uheshimiwa wenu uonekane kwa hayo mambo ya heshima mnayoyatenda, mnayoyafuata na mnavyoishi. Sasa haiwezekani tu mimi mheshimiwa, mheshimiwa, lakini wanaonekana vichochoroni kule. Mheshimiwa gani wa kichochoroni? Ni mheshimiwa gani kichochoroni? Haiwezekani hata mara moja. Mpo? Halafu huu ni beti moja. Ubeti wa pili naomalizia na wasema wataadhumu fi aini saghiri saghiruha, na mtu mdogo, jambo dogo huliona machoni pake kuwa ni jambo kubwa. Ukiona watu wanayapa kipaumbele mambo madogo madogo, ujue hawa ni watu wadogo. Ukiona watu wanawayapa mambo madogo madogo uzito, ujue hawa ni watu wadogo. Mtu anakaa hivi, wewe kweli kwa akili yako umesoma hapo na una akili, unaweza ukadai kupumzika siku ya Maulidi? Sijui unanielewa vizuri hapa eh? Tuko pamoja kwamba haiwezekani wenzetu wanapumzika nani, upumzike ili uweje? Umechoshwa na nini hata upumzike? Mambo ya hivi ni kweli hilo? Na kweli kwa kuwa ni dogo naambia mmepewa maulidini, siku hiyo ni holiday. Halafu unasema mnashangilia bwana tuko juu. Yaani Waislamu bwana tunapendwa. Eshadha. Tumefikia kwa kiwango unasoma kweli usijue mambo makubwa. Sasa unasoma nini? Usielewe mambo makubwa na madogo. Ndio huyu shekhe anasema hapa, wataadhumu fi aini saghirin sigharuha, na mambo madogo yanaonekana madogo kwa mizani ya sawa, mtu mdogo huyaona ni makubwa, mtu mdogo huyaona ni makubwa. Lakini kinyume chake anasema watasughuru fi aini alazimi aladhaimu, lakini mtu mkubwa hata jambo kubwa huliona bado ni dogo, halitoshi. Mtu mkubwa huliona bado na msomi ndivyo alivyo. Msomi wa sawa hata akapata mafanikio gani bado anaona ni madogo, anaongeza juhudi, anaongeza juhudi. Kubwa analiona dogo, kinyume na mwenzie yule mdogo, dogo analiona kubwa. Mnanipata ndugu zangu? Ninyi mnatakiwa mleleke hivyo.
Ninyi mnatakiwa mleleke hivyo, kuyaona mambo madogo kuwa ni madogo na mambo makubwa, hata hayo makubwa bado unatakiwa uyaone kuwa hayatoshi bado. Na nielewa vizuri? Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu wanafunzi? Mashaallah. Na tuko pamoja, inakuwa ni jambo zuri. Sasa innal muslimina yashku almuslimun, innal muslimin yashkuna, Waislamu hivi sasa wanalalamika. Tunakuja hapo. Waislamu sasa hivi wanalalamika, wako nyuma, wanalalamika mifarakano kama tulivyosema, mifarakano, magomvi yasiyoisha, wanalalamika, au sivyo? Tumetoka kuzungumza hapa nyuma kwamba viongozi wetu, maimamu wetu wametuambia kwamba elimu ni udugu wenye kuunganisha wahusika pamoja. Tumesema tujasema? Lakini hapo hapo tukashangaa kwamba ugomvi mkubwa uko baina ya maulama. Tukaona kwamba ugomvi mkubwa ulimwenguni hivi sasa uko baina ya maulama. Na hili tukakubaliana. Nimemuuliza Sheikh asema kabisa. Nimekuuliza Sheikh ukaniunga mkono. Kama hujaniunga mkono niambie. Tuko pamoja, mashallah, sema tuko pamoja. Na Sheikh upande wa pili tuko pamoja. Hata huyu ananiunga mkono kwamba ugomvi mkubwa uko huko. Na haya magomvi yamesababisha umma wa Kiislamu ulalamike kila uchao. Unalalamika kuhusu magomvi walionao baina yao, unalalamika kuhusu kuwa nyuma katika kila jambo, wako nyuma nyuma tu. Na kweli wako nyuma Waislamu, au sio? Mnanipata? Halafu wanalalamika kuhusu uchumi mbovu na siasa mbovu, hasa katika nchi za Kiislamu, siasa mbovu. Na wanalalamika pia kuhusu idara mbovu. Wanalalamika, wanalalamika, wanalalamika. Kila unapokaa katika kikao chochote, kiwe ni kikubwa au kidogo cha Waislamu, utawakuta wanalalamika. Mpo? Wanalalamika. Mpo? Lakini nini dawa ya malalamiko hayo? Nini dawa ya nini? Nini dawa ya kuwa kwao nyuma? Nini dawa ya ufisadi katika umma wa Kiislamu? Nini dawa ya uchumi mbovu? Nini dawa ya kutibu magomvi walionayo, mifarakano walionayo? Nini dawa? Dawa yake nini? Na nini faida ya kulalamika bila kutenda? Ipi faida ya kulalamika tu bila kutenda? Ipi faida? Watu wakiwa wanalalamika tu lakini hawatendi. Sheikh anasema yambaghi an nuqrina shakwa bil amal, inatakiwa tukutanishe malalamiko na kazi. Inatakiwa hasa wakati tukilalamika huku tukitenda, tunalalamika huku tukitenda. Tuko nyuma kielimu tunalalamika, au sivyo? Tutende. Kutenda maana yake hapa nini? Tusome. Tuko nyuma kiuchumi, tutende. Tumeelewana? Tutafute njia za kiuchumi na sisi, fursa za kiuchumi na sisi tuzitumie. Tunalalamika magomvi, tunaelewana? Tutende. Kutenda hapa ni tuache magomvi kimkakati, hasa tutumie mikakati ya kuacha magomvi. Maana huwezi kuacha ugomvi hivi hivi, kwa sababu ugomvi wenyewe nao haujaja hivi hivi, una sababu zilizosababisha ugomvi ukawepo. Mnanipata? Sasa maadamu sababu hizo zipo na tunalalamika kwamba tunagombana, basi tutende kwa kuacha sababu zinazozalisha magomvi. Naelewana?
Ndio Shekhe anasema tukutanishe malalamiko na kutenda, bal an nadaa shakwa wa nabda al-amal, bal bora zaidi ni kuacha kulalamika, bora zaidi ni kuacha kulalamika, bali tu tuingie katika utendaji moja kwa moja. Bora zaidi ni hilo. Mwanzo alisema tukutanishe malalamiko na kutenda, lakini akasema huku kukutanisha malalamiko na kutenda bado pia kuna tuchelewesha, bali tuache kulalamika tuingie katika utendaji moja kwa moja. Na nipata wa awwalul amal, wa awwalul amal, na kazi ya kwanza kabisa, kazi ya kwanza kabisa ambayo itatusaidia kuondosha malalamiko haya yaliyopita, huwa binaul insan, ni kumjenga mwanadamu, ni kumjenga mwanadamu. Ninyi si ni wanadamu eh? Unafikiri umekuja hapa kufanya nini eh? Ninyi si ni wanadamu? Kwa nini mmekuja hapa? Mmekuja kufanya nini? Mmekuja kujengwa, mmekuja mkijengeka ninyi, malalamiko haya yaliyopita huku sijui nini sijui vitu gani sijui, mkijengeka vizuri, mkajengwa kwa kikanuni, kimkakati, mkijengwa kimkakati, malalamiko haya yataisha yenyewe. Na nipata? Kwa sababu ukijengwa vizuri kimkakati, ukajengeka, wewe nao utakwenda kumjenga mwingine, na mwingine naye atakwenda kumjenga mwingine, na mwingine atakwenda kumjenga mwingine. Unanipata? Hivi tukawa kwa mfano, tujalie ninyi tu mlioko hapa, ninyi tu, tuache wengine, ninyi tu mkajengeka vizuri nyote, ninyi tu, halafu mkatoka katika jamii, kila mmoja naye akajenga wake huko. Unafikiri tutatumia muda gani kuwajenga watu wote? Eh? Eh? Muda mchache. Wallahi tutatumia muda mchache. Lakini cha kusikitisha ni kwamba pengine unaweza ukasikia maneno ya ajabu. Unawezekana wote mlioko hapa watu wamehangaika kuwajenga miaka yote na nini, mkitoka katika jamii hata mmoja asipatikane aliyejengeka vizuri. Msiba ulioje! Msiba ulioje! Wewe utakubali kweli uwe ni miongoni mwa wale watakaotoka garasha? Eh? Mtu yani mwanafunzi anayejitahidi, tutasema huko mbele hili, anayejitahidi kupata A na watu wakahangaika kumtengeneza mpaka akapata A kweli, lakini bado haswali. Unaona? Bado ni mwizi, bado ni mzinifu, bado ni mlevi. A yake huyu aliyeipata ni nini? Si ni garasha tu. Huyu mtu ni garasha katika jamii. Nanielewa vizuri eh? Sasa mimi nasema tena, ikiwa kweli kama tutafanikiwa, ninyi tu mlioko hapa, ninyi tu mkajengeka kikanuni kama tulivyosema, maana tunataka tumlee mtoto kimkakati, au sio? Mkajengeka kimkakati ninyi, wallahi mkitoka katika jamii kule mtaibadilisha jamii kwa muda mfupi sana, ninyi tu, ninyi tu. Maanake ninyi, kwani ninyi si kila mmoja ametoka sehemu mbali, wengine wametoka wapi? Wengine wametoka Singida, wengine wametoka Mtwara, wengine wametoka Kilimanjaro, wengine Dar, wengine wapi, wengine yani karibu kila sehemu ya nchi wapo. Bwana mmoja anasema, mwingine anasema Tabora kwa sababu kuna asali kule na ameamua kutaja hivyo. Mwingine Tabora kweli, wengine wapi, Mwanza, watu wote kila mahala kuna watu.
Unaona? Sasa kama utakuwa umejengeka kweli kimkakati kama tulivyokusudia kukujenga, ukajengeka hivyo kweli, ukifika huko kwenu wewe hutoathiri watu, wewe hutojenga, na wewe hutojenga, si utajenga? Sasa huu ndio ufumbuzi nambari 1. Tuache kulalamika, tuingie katika kutenda. Na kazi ya kwanza ya kutenda ni kumjenga mwanadamu. Kazi ya kwanza ya kutenda ni kumjenga nani? Mwanadamu. Mwanadamu aliyejengeka ndio ufumbuzi wa kila tatizo. Mwanadamu aliyejengeka ndio ufumbuzi wa kila tatizo. Mnakumbuka ninyi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo, baada ya kupewa nini? Baada ya kupewa utume na akapewa jukumu la kufikisha ujumbe wa Allah kwa umma, jambo la kwanza liloanza nalo lilikuwa nini? Ilikuwa ni kumjenga mwanadamu. Wanasema wenye tauhidi hizi ndio, yani ilikuwa ni kumjenga mwanadamu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye Allah ndiye aliyepeleka kwa watu wasiojua kusoma na kuandika. Amepeleka nini? Amempeleka nani? Mtume. Minhum, miongoni mwa, tena atokanaye na wao. Yatlu alaihim ayati, akiwasomea aya zake. Wayuzakihim, hapo ndio mahalu shahidi, na akiwatakasa. Takuja kuona utakaso huu ni upi huko mbele. Hapo ndiko alikuwa anawajenga. Baada ya kuwatakasa, wayuallimuhumul kitaba. Baada ya kuwatakasa, kazi iliyofuatia nini? Jamani, hamjui kufasiri hizi aya? Wayuallimuhumul kitaba pia hamjui. Na akawafundisha nini? Lakini kuwafundisha kitabu kumekuja baada ya nini? Hapa nyuma ametaja nini? Kufanyaje? Hebu narudia. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye Allah ndiye ambaye ametuma kwa watu wasiojua kusoma na kuandika, amewatumia nini? Mtume. Yatlu alaihim ayati, akiwasomea. Wayuzakihim, naona, na akiwatakasa. Kazi ya utakaso ilifanyika kwanza. Kazi ya kuwajenga wanadamu ndio ilifanyika kwanza kabla ya inayofuata. Inayofuata nini? Wayuallimuhumul kitaba, na kuwafundisha kitabu. Kwa hivyo taalim, kumfundisha mtu mwenye akhlaqi mbovu, mtu ambaye bado hajatakasika, mtu ambaye hajajengwa, mtu ambaye hajajengwa, hajatakasika, ukamfundisha elimu, huyu ni garashi, ndio huyu atapata A, lakini huku anaiba. Nanipata ndugu zangu? Atapata A lakini huku anavuta bangi. Na nielewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu tumeanza kumfundisha kitabu kabla ya tazkia, kabla ya kumsafisha. Na nielewa vizuri? Kazi inayofanywa hivi sasa na walezi wenu kubwa zaidi ni kwanza kutakasana, kujengana, kumjenga mwanadamu atakasike, awe safi. Halafu baadaye ndio unatupia kile unachotaka kukitupia kwake. Lakini ukatupia kile unachotaka kukitupia kwa mtu mchafu, kwa mtu ambaye hajajengeka, ndugu zangu katika imani, malalamiko tuliyoyataja hapa mbele yataendelea kuwepo. Kwa sababu tutakuwa tuna wasomi, lakini wasomi wenyewe ni magarasha matupu. Na nipata vizuri? Mpo? Ndugu zangu, bwana mmoja katika watu wenye hekima anaitwa Mustafa Amin. Mustafa Amin. Huyu bwana anasema, anta, wewe mwanafunzi, wewe mwanafunzi, wewe Tastatiu an tusliha alkauna, unaweza kuutengeneza ulimwengu ukawa safi kabisa. Wewe na wewe wewe unaweza kuutengeneza ulimwengu ukawa safi, ukaslihi, ukawa unafaa viumbe wengine kuishi bila shida. Wewe unaweza kufanya kazi hiyo, unaweza kuutengeneza ulimwengu. Limadha? Sema, anasema fahadha alkaunu huwa anta, kwa sababu huu ulimwengu ni wewe, huu ulimwengu ni wewe. Kwani ulimwengu ni nani? Niambieni, hebu niambieni ninyi, ulimwengu ni nani? Hey. Kila mmoja anatakiwa akiambiwa ulimwengu nani, anasema ulimwengu ni mimi. Kila mmoja akiulizwa swali hili popote pale kuanzia leo ajue kwamba jawabu lake, ukiuliza ulimwengu ni nani, useme ulimwengu ni mimi. Ndio Sheikh anasema lianna hadha alkaun huwa anta, huu ulimwengu ni wewe, huu ulimwengu ni wewe. Wa idha aslaha kullu wahidin minna nafsahu, na pindi kila mmoja wetu atakapoisafisha nafsi yake, atakapoitengeneza nafsi yake, insalaha alalam, ulimwengu automatically wenyewe utakuwa umetengenezeka. Ulimwengu utakuwa umetengenezeka, kwa sababu ulimwengu ni wewe. Ukijitengeneza wewe, kila mmoja akijitengeneza, basi ulimwengu utakuwa umetengenezeka wenyewe. Sasa hatutarajii kijana wa Kiislamu tunayekusudia kumjenga humu atoke akiwa mbichi. Hatutarajii hivyo. Tunatarajia kwamba kijana wa Kiislamu ambaye amekubali kuja katika kiwanda hiki cha Salaf, kuja kutengenezwa, halafu atoke garasha, hatutarajii hivyo. Tunatarajia akitoka hapa kwenye hiki kiwanda awe ametengenezeka. Ukitengenezeka wewe, basi utakuwa umesaidia ulimwengu kujitengeneza. Mpo? Naam. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba mtukufu. Unajua sahaba huyu Abdullah bin Umar ni miongoni mwa masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaacha wakiwa vijana. Wakiwa vijana kama ninyi vijana. Ni vijana, vijana wadogo. Lakini juu ya kwamba ni vijana, mambo walioyafanya huwezi kuamini kama ni mambo ya vijana. Hivi leo kijana wa leo anaonekana kwamba mtu akifanya maovu anaambiwa ni mambo ya vijana bwana. Unaona? Sijui inanipata. Yaani kana kwamba maovu wahusika wakuu ni vijana. Hii nani aliwahi kukuambia maneno haya? Leo hii maovu yote yananasibishwa na vijana. Na kweli wavuta bangi ni vijana, wezi ni vijana, wazinifu ni vijana, yani vibaka ni vijana, wadudu ni vijana. Maana kuna watu au sio shekhe? Ni wazee, kuna mdudu mzee kule. Wote vijana. Lakini vijana wenzenu huko hawakuwa hivyo. Vijana wenzenu huko ni kitu kingine kabisa. Sasa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema addib ibnaka fa innaka mas'ulun anhu kama annahu mas'ulun an birrika wa ta'atika. Mfundishe adabu mwanao, mjenge mwanao. Sababu tunatumia kujenga, tunasema kujenga, kumjenga mwanadamu, mjenge mwanao, kwani wewe. Sababu hapa sasa unaona mazungumzo yanakwenda mbele yanarudi nyuma, yanakuja kwenu na yanarudi huku, yanakuja kwenu na yanarudi mezani.
Mjenge mwanao. Sasa hii mjenge mwanao ni amri huku, ili muone kwamba kuna uzito mkubwa sana wa wewe kujengwa na yule aliyejitolea kukujenga. Usimuone ni adui yako, anayekujenga usimuone ni adui, bali mfanye kuwa ni rafiki yako, shikamana naye. Sema Abdullah anasema mjenge mwanao, mjenge mwanao, kwani wewe mjengaji utaulizwa kuhusu ujengaji wako kwake, utaulizwa kuhusu ujengaji wako kwake, na yeye huyo unayemjenga ataulizwa kuhusu wema wake kwako. Maana mtoto anahitaji malezi kwanza. Hii ni haki yake. Hii ni haki yake. Malezi, anahitaji malezi kutoka kwa walezi wake. Ni haki ya mtoto. Lakini naye anatakiwa atoe haki za wengine, na haki za wengine ni kwamba wewe kumfanyia wema huyo aliyekulea, kumfanyia wema yule aliyekulea. Wewe utaulizwa na Allah kuhusu wema wako, kuhusu juu ya yule aliyekulea, na aliyekulea ataulizwa kuhusu wajibu wake wa kukulea. Sasa ndio Abdullah bin Umar anasema maneno haya. Mzangu katika imani, Abdullah bin Amr, naye ni Abdullah naye huyu, ili ninyi muone kwamba ujana tunautumia ndivyo sivyo, na kuna kila haja ya kuzindushwa kijana kwamba usiutumie ujana wako ovyo, kwani kuna vijana waliopita kabla yako waliutumia ujana inavyotakiwa yani, na ulimwengu ukabaki salama salimini, kisa vijana wamekaa sawa. Abdullah bin Amr alihifadhi Qur'an, alihifadhi Qur'ani hii. Siku moja akaisoma Qur'ani yote kwa siku moja, yote akaisoma Qur'ani yote. Juzuu ngapi Qur'ani? 30. Abdullah bin Amr bin al-As akaisoma yote kwa usiku mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, usiisome Qur'ani kwa siku moja, isome kwa mwezi mara moja. Kwa mwezi isome mara moja. Abdullah bin Amr akamwambia, da'ani ya Rasulullah, niache we mtume wa Mwenyezi Mungu, astamti'u biquwwati wa shababi, niache mtume wa Allah, mimi nistarehe, nizitumie nguvu zangu na ujana wangu katika ibada. Wewe ukiambiwa hata kuswali sina, ngoja kwanza, yani unataka uzeeke ndio uje uswali. Wakati huo hata ukirukuu kwenyewe kiuno chenyewe utafikiri mpigiwa msumari, hata kurukuu unashindwa vizuri. Ndio nataka tu ujianze kuswali kule. Kweli jamani, kweli kweli. Ujana umemaliza kwenye mambo ya kipuzi kule. Sasa huyu Abdullah bin Umar bin Amr bin al-As akamwambia Mtume, da'ani ya Rasulullah astamti'u biquwwati wa shababi, niache mtume wa Allah nijistareheshe na nguvu zangu na ujana wangu, niache. Mtume akamwambia, basi kama hutaki kwa mwezi mara moja, basi isome kwa siku 10. Isome kwa siku 10, yani siku 10 uwe tayari umemaliza msahafu. Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa? Maana akisoma msahafu kwa siku 10, maana yake ni kwa mwezi atakuwa amehitimisha mara ngapi? Mara tatu. Baada ya kuambia maneno haya akasema Abdullah, da'ani ya Rasulullah astamti'u biquwwati wa shababi, niache we mtume wa Allah, mimi nijistareheshe na nguvu zangu na ujana wangu. Mtume akamwambia, basi kama siku 10 unaziona ni nyingi pia, basi isome kwa siku 7. Kila baada ya siku 7 maliza msahafu. Abdullah bin Amr akamwambia, da'ani ya Rasulullah astamti'u biquwwati wa shababi, niache ya mtume wa Allah mimi nijistareheshe na nguvu zangu na ujana, natumia nguvu zangu na ujana wangu katika kujichumia kheri, Maana itakuja kufika mahala nitakuwa na umri mkubwa, kama Allah atanijalia umri, sintoweza tena haya. Sasa maadamu uwezo huo sasa ninao, niache niutumie ujana wangu kwenye mambo ya kheri. Sio, unanielewa vizuri? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, basi kama saba pia ni nyingi, basi hitimisha msahafu kila baada ya siku tatu. Kila baada ya siku tatu huo umemaliza msahafu. Baada ya siku tatu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba atasoma juzuu 10 kila siku. Juzuu 10 kila siku. Baada ya kuambiwa maneno hayo, Abdullah bin Umar pia bado akaziona ni nyingi. Sema da'ani ya Rasulullah astamti bi quwwati wa shababi, niache mtume wa Allah nistarehe, mimi nijistareheshe na nguvu zangu na ujana wangu. Famtana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha. Vijana hivi unafikiri kijana anaweza akasema maneno haya akawa na hamu hii na shauku hii katika kheri kama hajajengwa? Nafikiri anaweza akawa na hamu hii kama hajajengwa? Mpaka ajengwe ndio awe na ghera hii, awe na shauku hii katika mambo ya kheri. Ndio maana tukasema sasa kwamba man awwalul amal, kazi ya kwanza ambayo inatakiwa ifanywe na walezi wenu hawa wa binaul insan ni kumjenga mwanadamu. Mwanadamu ukimjenga anafikia hapo, anaona hata kufanya ile khair, yani hata anapunguziwa, anafanyiwa takhfifu, anaona bado haijatosha kwake. Sijui mnanielewa vizuri eh? Kwa hivyo kazi ya kwanza ambayo inatakiwa kufanywa badala ya watu kulalamika kuna mmomonyoko wa maadili, sijui kuna rushwa, sijui kuna nini, maovu mbalimbali, mazinaa, ujambazi, vibaka, wadudu, kama nilivyosema hapa, maana nilisema wadudu mkacheka, sijui hao wadudu nyinyi mnawafahamuje? Na eti wako kwenye jamii kabisa, watu wanaitwa wadudu, na jamii inaona sawa, yani haipati hata shida, haipati hata shida. Na usije ukadhani hawa wadudu ni vijana ambao sio Waislamu. Bali na Waislamu utawapata humo humo ndani. Ni kijana wa Kiislamu lakini mdudu. Nanielewa vizuri? Sasa ndugu zangu, badala ya kulalamika mambo haya yote haya, kwa nini tusianze kutenda? Na kazi ya kwanza kabisa ya kutendwa ni kumjenga mwanadamu. Mwanadamu aliyejengwa ndio anaweza kuleta ustaarabu katika ardhi. Mwanadamu aliyejengwa ndio anaweza kuleta amani katika ardhi. Mwanadamu aliyejengwa ndio anaweza kuleta maendeleo mbalimbali katika ardhi. Lakini sharti ajengwe. Na kumjenga mwanadamu kuna namna yake ya kumjenga hatua kwa hatua kama tutakavyoona. Ndugu wanafunzi, tunahangaika na ninyi. Tunahangaika sana na ninyi. Unaweza kujiuliza, hivi mbona wanahangaika sana na sisi? Kwani duniani hapa au hapa jamii ni sisi tu? Mara tuwekewe geti, mara sijui unaambiwe nini, mara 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 mara, na sisi tu wamekomaa na sisi. Maana unaambiwa tumekomaa. Kwani watu ni sisi tu? Ninyi si sawa na wengine. Ninyi sio sawa na watu wengine. Ninyi vijana si sawa na jamii nyingine, si sawa na watoto wadogo, wala si sawa na wazee. Ninyi ni tofauti kabisa. Si mnanielewa vizuri? Ninyi ni tofauti sana. Tunakomana ninyi kwa sababu ninyi ni tofauti. Imamu Ibn al-Jauzi Yeye alikuwa anaona, anasema anna shababa amanata inda abaihim, vijana ni amana kwa wazazi wao. Wa inna qulubakum, na nyoyo za vijana kajauharatin sadhija qabilatun likullin naqshi. Na walikuwa wanaona kwamba Ibn Jauzi anasema vijana ni amana kwa wazazi wao na nyoyo zao ni safi kabisa, ni kama lulu safi, inakubali kila nakshi. Umoyo yani lulu safi kabisa inakubali kila nakshi. Naona fa in awaduhum abauhum alkhaira yanshau alayhi, kama wazazi wao watawazoesha kheri, wataanza kuwalea na kuwazoesha kheri, mambo ya kheri, mambo mema, mambo makubwa kama tulivyosema, mambo makubwa, sio kubaki na vitu vidogo vidogo tu, mambo makubwa, wakawazoesha mambo ya makubwa. Yanshau alaihi, watakuwa nayo, watakuwa nayo. Hivyo inatakikana ayasunahum wayuadibuhum wayuhadhibuhum wayuallimuhum mahasina alakhlaqi. Hivyo inatakiwa wazazi hawa na wale waliopewa dhamana ya ulezi, inatakiwa kwao wawakinge na mambo maovu na wawaadabishe na wawafundishe tabia njema. Na nakumbuka katika dauri iliyopita hili swala la tabia njema lilitajwa sana, na mifano ya tabia njema ikatajwa kadhaa. Naona mifano ya tabia njema ikatajwa kadhaa, na ilikuwa kama mifano mitano. Kuna mtu anaweza kunitajia haraka haraka bila ufafanuzi? Yani tabia ya kwanza iliyotajwa katika dauri iliyopita, si siku nyingi, si ni juzi tu Jumamosi imepita moja tu hapa. Jambo la kwanza la tabia njema ambalo mliambiwa mnatakiwa mjipambe nalo lilikuwa ni jambo gani? Na kunyenyekea. Jazakumullahu khair. La pili, upande huu ukweli. La tatu, upande huu na kuwa na msimamo. Usiwe wanahitaji mudhabidhabina baina dhalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. Upepo ukija karish kama unyoya, upepo ukivuma kwenda kushoto na wenyewe unaelekea kushoto, ukivuma upepo kwenda kulia na wenyewe, ukirudi nyuma na wenyewe, upepo ukivuma kuelekea motoni na wenyewe, mpaka unaungua. Unaona, kuwa na msimamo. Sifa ya ngapi ilikuwa? Jambo la ngapi lilikuwa hilo? La tatu. La nne, upande huu, naam, kuwa na subra, uvumilivu. Bila subira, ndugu zangu, huwezi toboa kwa lolote, sio kusoma tu, kwa lolote. Bila subira, hata bila subira, kwa taarifa, hata mke huwezi kukaa naye. Unafikiri wazazi wenu bila subira, wasingekuwa na subira mngezaliwa? Maana siku ile ile ya kwanza na ya pili tayari ushakosana.